Tuliishia kwenye kutazama sell limit, I mean limit orders. Katika limit orders tukasema kwamba zimegawanyika mara mbili kwenye sell limit na buy limit, lakini tukaenda kidogo mbele kutazama tena nini, stop orders. Stop order kama nilivyowapa concept yenyewe haiwekwi chini ya current price ilipo, isipokuwa inawekwa mbele ya current price ilipo, kwamba price unategemea inashuka, yani price iko juu muda huu inashuka. Kama unataka kuweka stop order, maana yake mbele yake ama chini yake, tuseme basi chini ya hiyo price utaweka sell stop, na kama price inapanda mbele ya hiyo price, order itakayokubali ni buy stop. Ukiweka buy limit mbele ya price ilipo itakukatalia. Na matumizi kama nilivyowaambia ya buy limit, sorry, naonesha kitu kingine huku naongea kitu kingine. Yes, stop order. Unataka kubuy, tukiangalia kwanza hizi, tuko kwenye kundi la entry stop order. Unataka kubuy price, maana yake inapaswa iwe chini. Unataka kubuy, ngoja jaribu kuchora hapa. Unataka kubuy, labda price iko hapa sasa hivi, tuchukulie price iko hapa. Ukitaka kubuy kwa kutumia stop order, maana yake price uweke kwa juu ya price ilipo, maana yake huku ndipo unapoweka buy stop. Unataka kusell, labda umeiona hii price itashuka, unaweka huku sell stop. Kwa hiyo huku inakaa sell stop, huku inakaa buy stop. Na matumizi yake ni kama ambavyo niliwaambia kwamba huyu anayeweka kwa juu huku juu ya price ilipo, ikija ije mchukue, alikuwa anasubiri labda kwanza kuna kikwazo price iweze kukivunja ili iweze kuconfirm kwamba ni ya uelekeo wa juu, na kikwazo kipo labda ili eneo unasubiri kikivunja ndipo endelee kushuka. Tukumbuke kwamba tunapohitaji kuingia kwa sell, kwa kusell, maana yake tunakuwa tumeconfirm kwamba price na itaendelea kushuka chini. Kwa hiyo sasa ndiyo maana sasa kwamba mtu anahitaji kuweka stop, kuweka sell stop, lazima kwanza huu umeconfirm price itashuka na kufika eneo ambalo oda yako ipo na itapitiliza. Kwa hiyo tukiachana na nini utazingatia ili price iweze kupitiliza, tuachane nalo hilo, lipo kwenye analysis, lakini sasa hivi basics ni nini? Ni jinsi gani ya kuweka hizi buy stop na sell stop.
Ngoja nifute michoro yangu kidogo hapo. Namna gani sasa utaweza kuifikia buy stop kwenye MT4 ama MT5 tukitumia ya kompyuta? Bahati mbaya hiki nachokitumia, twende live pale, twende tukaangalie kwenye chat live. Nimetoka kudownload, haikuwepo kwenye kompyuta yangu, kwa hiyo itakuwa na muonekano kwanza ambao ukidownload kwenye kompyuta yako itaonekana. Kwa hiyo hapa ni hata gold yenyewe sina hapa, mwalimu akuwa amejiandaa. Lakini ni njia mojawapo na wewe Daudi ukitaka kuingiza MT5 na ukitaka kuadi symbol utaifanya.
Mhm.
Ngoja tu XAU. Ukitaka kuadi hakikisha ni XAU USD kwa sababu gold unaweza ikawa ni gold euro, gold ya Australia dola, yani gold inaweza ikaenda na pair yoyote ambayo. Kwa hiyo gold USD hii hapa. Kwa hiyo sasa nikitaka sasa kuitrade unaikliki au unai right click, kisha itakuletea kwenye chart window, unabonyeza hapo, ndio hiyo imekuja.
Mm. Mm.
Ah, sio issue ngumu sasa nayo. Yaani, jana jana ulinishangaa.
Maana yaani ukiona hapo unaona kama rahisi kafanye sasa. Mwalimu wa tuition ame Eh. Yaani kilaza kiasi hicho.
Mpaka nikaa na nango, wewe umefundisha nini? Mbona Daudi kama hujamfundisha vile? Nikamwambia alikuwa hadi ana screenshot yani.
Mm. Haya bwana.
Ah, naona bado ina load tu, ikiwa bado ina load isitucheleweshe, tukute tunatumia nyingine yoyote.
Sa- mm, Mwalimu, wakati ina load
Eh,
kuweka hizi sell limit buy limit tu. Binafsi sina shida, lakini
eh,
ningeomba labda ungerudia ile kuseti kwamba umeweka, lakini sasa unasema sasa hata ikivuka hapa ikifika hapa nisiendelee kupata hasara eh. Labda inani stop pale, kama naomba kama utaweza basi urudie kuseti hivyo ili na mimi kwenye simu nipo na setiji.
mhm, okay. Ah, nafahamu kama sijafundisha hicho kitu, lakini ni aina ya order ambayo ni exit stop order. Exit stop order hatujaifikia, tulikuwa kwenye entry stop order, kuingia tu. Nikishaingia natokaje ndio ipo kwenye stop orders. Kwa hiyo ndio maana hata Hope nilimwambia jana kwamba asiwapanikishe kuwapeleka huko ambako sijafika. Kwa hiyo usiwaze. Sijai connect na nini na account ya direct, ndio maana haiko active. Kwa yaani nimetoka kwa nani tu baada ya kompyuta kuendelea kunizingua ile nyingine hii, sasa ikabidi niunganishie hapo. Nitakuja kuimalizia labda kipindi kinachofuata session tukipata mapumziko. Kwa sasa hivi sije ikatuchelewesha, ngoja tu tutumie nani PowerPoint, japokuwa nacho hiki kimeparanganyuka. Manake unakuwa inanitaka niunganishe ile ya broker. Sasa hizo detail kwa sasa hivi mpaka niwe nimetulia ndio niweze kuziweka. Nahisi kwamba nikinani nayo itatuchelewesha afu tujikute tumetumia muda mwingi kwenye kitu ambacho hatua za kuifikia kwenye kompyuta sasa. Ni pale pale ambapo nilisema kwamba oda zote za pending unaziweka kwenye new order, palipoandikwa new order. Jana nilikuwa naweza kuzoom. Mimi na Daudi ni wale wale tu, tutapishana tu muda. Yaani ubaya ni kwamba nimebadili device ambayo nimeizoea sasa, na mimi ni wale wale, kama unakuwa unakariri kwenye kitu kimoja.
Hii device ndo kompyuta.
Wasiwasi wangu haya maneno hapa Daudi hawezi kuyasoma, yanaonekana kidogo sana, au unapasoma hapo?
Anaona tu kama hapo kinjano.
E, ndani ya njano kinaonekana kitu.
Siwezi kusoma.
Sasa ndani ya hiyo njano ndio kuna hilo neno new order. E, ndio pale kwenye okay, nimefanikiwa. E, nachoita nimefanikiwa. Hiyo hapo hapa sasa hivi at least panasomeka eh?
Saa hizi pana ukungu lakini at least sogeza hivi.
E, kwenye kile kina eh,
Ndio mwalimu nani yu
okay. Kwa hiyo sasa hapo ndipo una nani hata kwenye simu Kwenye simu napo nafanya hivyo hivyo. Kutoka pale kwenye quotes unaweza usiende kwenye chati kama mtiririko wa kawaida, kwenye kendo ile kama mtiririko wa kawaida ulivyo. Ukibonyeza hiyo quotes, labda hiyo pair ambayo unataka kuiweka, tuseme gold sasa, ukiibonyeza itakwambia new order, itakuletea kipengele option ya new order pale pale. Ukiibonyeza maana yake itakupeleka kule kule ambako tulikoanzia, kule mlikokuwa mna set pending order. Kitachofuata tu kwamba utaenda badala ya kuchagua limit order pale, maana yake zitakuja kati ya nne pale, utachagua hiyo nani stop order ambayo ni buy limit, buy stop ama sell stop. Kwa hiyo hakuna mpishano sana na huku kwenye ishu ya order. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo italeta hivi tena, ngoja nikikuze nacho hiki nishapata pa kukuzia, itaonekana hivi. Kwa hiyo ikishaonekana hivi, unakuja sasa kwenye hapa kwenye market execution, ndipo ukipabonyeza patajifungua sasa kukupa hizo option mbalimbali. Labda wewe unachotaka labda ni nini? Ni buy stop. Kwa hiyo kama ni buy stop, utapabonyeza hapa kwenye type, patakufanyaje? Patakuongezea tena option zingine sasa mpaka ya ile ya oda yako unayoitaka. Ila kama unataka kuseli ama kubuy now, maana yake ni hizi zilizoandikwa sell by market ama buy by market. The same kwenye simu ndivyo kitakachoonekana.
Mm.
Unaguna nini?
Jana si nimekutana na hicho jana nikasema eh. Sasa tunaenda tena mbele, bye bye tunaiacha nyuma.
Okay.
Eh.
Okay, sasa ukishabonyeza kitakuja hivyo kwamba market execution ama pending order. Market execution hii chini ama pending order. Wewe unabonyeza pending order. Ukishabonyeza pending order vitafunguka hapo hapo, sio utafata kama hatua hizi zangu mimi hizi ni screenshot. Okay, ikishafunguka itakuja hivi katika pending order itakuonesha buy limit au maanake itajileta kwanza buy limit. Ukifungua hapo kwenye buy limit, ukibonyeza kwenye hicho kimshale kinachoonekana kwa hapo kwamba kinaweza kikafunguka, maanake utabadilisha sasa, inaweza ikaja sell limit ama chini yake sasa ndio utakuta buy stop ama sell stop. Kwa hiyo tukifungua tena itakuja hivyo kwamba zilijipanga sasa buy limit, sell limit. Wewe sasa unachagua buy stop tuseme, ama sell stop, ila kwa sasa tunachagua buy stop. Ya, bahati nzuri ni kwamba kugumu kama unapopaita pagumu ni huku tu, tutakapoenda huko mbele si masomo tu ya kawaida sasa, yale ambayo sasa nayo utaanza kuwakimbiza wenzako.
Jamaa serious, hata waongee.
Huko wanatumia experience kukuonesha kwamba wewe ni kilaza.
Nyanyasa, wananinyanyasa. Ah,
Hayana ugumu wowote huku, ni kuyaelewa tu yanavyofanyika basi. Kule ndio sokoni huku, hata hatujaanza soko. Kwa hiyo sasa umeshachagua buy stop, sasa imeshaonekana ukachagua buy stop. Cha kwanza kama ilivyo sequence sahihi ni kuhakikisha lot size hapa palipoandikwa volume unaweka sasa lot size ambayo inaendana na mtaji wako ama ambayo umepanga kuweza kuitumia. Kisha kwenye price nilikuja nikafuatilia nani yenu jana, mazoezi yenu. Daudi, price ndipo palikuwa panaonekana kwamba ulikuwa unababaika, ndio penyewe tu palipokuwa panakubabaisha. Price unaweka sasa ile ambayo unataka kuingilia hapa huku, ukishafika huku sio kwamba ndio unatumia crosshair, hapana. Crosshair inatumika kule ukiwa kwenye nini, kwenye chati, kwenye peji ile ya candles, pale ndipo unapima sasa bei ambayo unaenda kuiingiza, ambapo sasa bei unaenda kuingiza wapi? Hapa sasa ndipo utakuja kuiingiza hiyo. Kwa hiyo unatoka na bei yako kichwani, unakuja kuiweka hapa, sio hapa ndipo utakuja uichukulie bei. Ukichukua bei labda kutoka hapa, kitu ambacho huenda wewe ndio ulikuwa unahangaika, ama ukachukua bei hii hapa ukaiweka hapa, itakukatalia kwa sababu unatumia current price. Manake umetumia bei inayoendelea sasa hivi, maanake hiyo sio pending order, sio order ambayo itakuja ingie baadaye, na current price inabadilika kila wakati. Ndio maana sasa ilikuwa haikupi hilo neno place, neno la mwisho sasa kwamba uko sahihi sasa, ruhusu oda yako sasa, kwa sababu ulikuwa haupishanishi nani oda, upishanishi bei iliyopo na ya ambayo kule ambapo unatarajia bei itaenda ili oda yako iweze kuingia. Kwa hiyo ndio kosa pekee ambalo lilikuwa linakusumbua. Kwa hiyo hapa palipoandikwa price ndipo unaingiza sasa hiyo bei ambayo kule uchunguzi wako, analysis yako imekuonyesha hii ndio bei napaswa kuitumia ama inapaswa kuingia oda yangu, na kimsingi kabisa inapaswa pasiwe isiwe ina mpishano mfupi sana na current price. Angalau ianzie pips hata 5 kuweza kupishana ndipo itakubali, ama 3, ila at least interval ya 5 ndivyo itaweza kukubali. Umenipata? Kwa hiyo ukisha nani, ukisha eh,
Mwalimu, nimegundua kumbe fuatilia. Nimegundua kumbe ulikuwa unatusikiliza.
nilikuja nikanani muda ule ambapo hiyo saa ngapi, saa moja, saa moja kasoro ile huwa saa 1:30, saa 12:30 waga naanza kipindi na madarasa mengine. Kwa hiyo nilikuwa nikipata mapumziko na kuja kuangalia mnachoendelea. Kwa hiyo nikaona jamaa mbona alifanya kama sijafundisha kabisa.
Da.
Akaniuliza, kweli unasema Daudi alikuwa anakuzidi darasani? Nikamwambia eh, alikuwa ananizidi. Sasa kwenda nilikuwa nimelogwa tu. Mbona sasa anahangaika hivi kitu kidogo? Nikamwambia hamna, sasa labda kuitia tu, haiko serious. Haiwezekani.
Ah, mwalimu.
Tuendelee. Kwa hiyo sasa ukishaweka bei sahihi hapa tayari patajionyesha kwamba okay. Edward, endelea. Edward umenyosha mkono.
I say, hivi nimenyosha mkono tu, hamna, kumbe sina hata nani ya msingi.
Mhm.
Basi ba.
Haya basi, umepiga kahawa lakini sasa unakuta unasinzia.
Nilikuwa nataka kutufunga Hamna, niko vizuri mwalimu.
Haya, sawa, haina shida. Kwa hiyo sasa ukishaweka tu bei ambayo ni sahihi, ina mpishano mzuri, haujachanganya kwamba bei uliyopaswa uweke sell stop ndio wewe umeweka buy stop, hapo utapaona chini, hapa kwenye price utapaona pamefanyaje, panaonyesha rangi ambayo inakubali kwamba kubonyezeka hapa patakuwa pako active, ila ukikosea hapa pata kuruhusu uingize ujinga ujinga, patagoma, patakuwa hapako active. Wazungu wako mbele ya muda, wanajua kuna mtu anaweza akajibonyezea tu akajikuta ameingiza oda afu baadaye akaanza kulalamika, kumaanisha hiyo bei. Kwa hiyo pata kukatalia.
Unajua kuna watu kama akina Daudi.
Hilo wanalifahamu. Kwa hiyo sasa haina ugumu wowote. Ukishamaliza hapo unabonyeza press, basi ndicho kitu hicho hicho kwenye nini, kwenye okay, sorry, labda nionyeshe hiki hapa. Itaonekana sasa hivi sehemu ambapo umeichagua pataonekana kimstari mstari kama hivi hapa. Inaweza nani, inategemea na setting ulizozifanya, ila cha msingi kwenye chati yako ukishamaliza nini, ukishamaliza kupress hiyo order pataonekana na mstari, unaweza ukawa doti doti ama whatever, kulingana na wewe setting ambazo umezifanya ama ambazo umezikuta kwamba nikiweka oda yangu ionekane ya rangi gani, mstari gani, lakini pataonekana kama hiki naongelea hiki kimstari ndio kinaonyesha ndio sehemu ambayo ndio bei ambayo nilikuwa nimefanyaje, nimeweka pending order yangu. Kwa hiyo haitakaa imefichika, na upande wa kushoto kabisa itajiandika sasa kukuonesha details za hiyo oda yako.
Mwalimu,
Naam.
mbona mimi jana nilikuwa nikisha nani hiyo place inaenda moja kwa moja kule kwenye nini, tuseme kama ni maelezo tu, hai nani graph au hii graph unaionaje? Unarudi tena au mimi ndo sijaelewa. Ukiangalia zile screenshot nilizokuwa nazituma baada ya place ilikuwa inaenda kwenye detail tu inaandika juu sio nini nini detail, yani sio graph tena kama hiki unachokiona saizi hapa.
Okay. Okay, sawa. Ndio maana kipindi kile sema si ndio ulikuwa hujui hata kipi anakiongea cha muhimu au kipi sio cha muhimu. Nilikuwa naonyesha visimbo kama hivi hapa. Nilikuwa nasema kurudi kule ulipokuwa, bonyeza hivi vialama vya kendo hivi chini sasa pale kwenye simu, maanake ingeweza kukurudisha kule ulipotoka. Maanake una pale kwa chini tu ya simu pale, haijalishi imekupeleka ukurasa gani. Baada ya kumaliza wewe unaenda sasa kule unakokutaka wewe kwa kubonyeza alama ya huko kwa kubonyeza alama ya huko unakotaka kwenda. Ndio maana nikawa nawaonyesha kwamba hii simbo itakufikisha labda kwenye quotes, hii simbo itakufikisha kwenye history. Unaweza kwenda tena kuangalia kwamba trade zangu Ziliendeleaje, zilizojikata profit ni zipi na idadi ya profit ambayo nilitengeneza ni zipi, ila tutakifikia hicho kipengele, ila tu kwa wewe sehemu ambapo ulikuwa unatakiwa kurudi tayari tulikuwa tumeshafanyaje, tumeshapaongelea. Kwa hiyo ni kubonyeza tu vile vinani vikendo vialama vya kendo vitatu chini ya nani ya hapo kwenye huo ukurasa, kwenye hiyo peji iliyokupeleka, itakupeleka unapotaka kwenda. Hata ukitaka kwenda kwenye quotes unabonyeza tena hapo hapo kwenye kialama cha quotes. Umenipata? Sio lazima yani iende kule unakokutaka. Ikienda kokote kule pale, wewe unaweza ukaicommand kwamba nataka kwenda sehemu fulani, nataka kwenda kwenye chart, kwenye candles, unabonyeza hicho kialama cha candle kwa chini hapo. Sawa mkuu.
Sawa mwalimu.
Hii hapa nilikuwa namaanisha kwamba kwa kushoto itajionesha pamejiandika sasa buy stop kama hivi, maandishi si yanaonekana?
Ndio.
Kwa hiyo oda yako haitakuwa kitu kilichofichika kwa sababu kitaonekana kwenye chati. Maana kwenye hizi kwenye kendo ndio kwenye chati, nikiongelea kwenye chati hapa ndio sehemu ambapo unaona kendo ndio kwenye chati. Utaona kwenye chati, lakini chini kabisa pia, chini ya chati kama unatumia kompyuta patajionyesha kwa maandishi sasa kwamba kama ile sasa nilikuwa nafungua kwamba umeplace labda una pending order yako moja ya buy stop ambayo ina volume labda ya lot, maanake volume ni lot ya 0.2, umeiweka muda fulani. Kwa hiyo hata kama kuna mtu kakutradia ama kakuwekea bila wewe kutaka, itakuonyesha kwamba hiyo order iliwekwa saa ngapi na ikafungwa saa ngapi pia. Kama umekuta tu ni historia, pia utakuta kila kitu, huwa haifichiki, haifutiki history ya kile kilichofanyika kwenye trade. Kwa hiyo hata kama ni ya mwaka uliopita ama miaka mingapi, bado utaikuta tu kwamba hapa nilishawahi kufanya trade fulani na maendeleo yake bado yataendelea kuonekana. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa naonyesha kwamba huku kwa chini sasa utaona kila kitu oda yako. Kwa mfano kama hivi sasa imeonyesha kwamba ni gold, labda umeweka pending order buy stop mpaka mwisho, utaona details zote ambazo umezifanya, place, price, placed. Kwa hiyo utaona kila kitu kwenye chati yako, volume, manake lot uliotumia, muda uliowekwa, hii ilikuwa mwaka jana. Kwa hiyo utaona kila kitu, itakupa hata namba ambayo, kwa nini wakupe ticket number. Unaweza ukaenda kumlalamikia broker kwamba bwana, mimi hii oda sijaiweka mimi hii oda, labda na oda namba hii hapa, ama oda yangu mbona mimi niliweka labda sijui tofauti ikaonekanaje. Lalamiko lolote unaweza ukanani, kama litakuwa la msingi, labda limekusababisha hasara, atakurudishia hiyo nani yako, huwa wanarudisha labda kama mtambo yake labda bahati mbaya ikaingiza katika labda ikakuingiza katika price ambayo hukuwa unaitaka, ama mitambo yake sijui ikafanyaje, huwa wanaweza kucompensate chochote kile ambacho kweli wao nani system yake imekisababisha, Unaweza ukana, lakini ni very rare kuweza system ikufanyie kosa yenyewe. Zamani sisi ilikuwaga inafanyika hivyo, walikuwaga hawajajiimarisha, walikuwaga wanaturudishia, ila sasa hivi nina miaka mingi hawafanyi makosa tena kwa siku hizi. Kwa hiyo ndio maana hasa kwamba unaweza ukaclaim chochote hii ticket kwa kutumia tiketi namba ambayo nimeandikwa hapo chini. Sawa, kuna swali mpaka hapo? Swali hamna, ni utekelezaji tu, si ndio? Okay. Tumemaliza buy stop, ambapo sasa tutazame kwa njia ya simu, kwa njia ya simu. Nanipigia tena nani kwamba kipindi kijacho kinafuata. Kwa njia ya simu, chati yangu imejivuruga sana hii. Tuchukue break, tukutane session inayo.